My beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nakuelekeza njia asili na salama kabisa ya kukufanya kuwa na mvuto wa hali ya juu na pia kumfanya huyo uliokuwa naye au hauko naye ili akupende sana kupindukia na akugande kama ruba. Je, unahitaji kukumbuke wewe na kukuwaza wewe wakati wote muda wote? Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze jinsi utakavyofanya kumuweka katika kiganja huyo uliokuwa naye au huyo unayemtaka. Kama utakuwa haujasubscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora, naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nakuelekeza limbwata pambe kabisa. Unahitaji kumweka katika kiganja huyo uliokuwa naye. Unahitaji huyo uliokuwa naye akupende sana kupindukia. Unahitaji huyo uliokuwa naye akufanyie chochote ukitakacho. Tafadhali tumia njia hii ambayo unaona hapa katika kamera yangu kwa ajili ya kumdhibiti huyo uliokuwa naye. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na mafuta ya olive oil kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na pili unahitajika kuwa na maganda ya ndimu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyokuonyesha maganda yangu ya ndimu. Baada ya hapo unahitajika kuwa na tui la nazi lolote lile ambalo wewe uko nalo. Baada ya hapo unahitajika kuwa na coin nyeupe yoyote ambayo uko nayo, na kama hauna coin nyeupe pia unaweza ukatafuta pesa ambayo ni kubwa katika nchi yako. Mfano, katika nchi ya Tanzania pesa kubwa kabisa ya mwisho ni shilingi 10,000. Kwa hivyo basi unaweza pia ukatumia shilingi 10,000 au pia unaweza ukatumia coin nyeupe. Na hivyo basi, hivyo ndivyo vifaa ambavyo leo utavitumia kwa ajili ya kumfanya huyo uliokuwa naye akupende na kufikirie. Jinsi ya kutengeneza. Weka maganda yako ya ndimu katika mafuta yako ya olive oil, au pia unaweza ukatumia mafuta ya sunflower, yani mafuta ya alizeti kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kuweka hayo mafuta ya kila kitu chako, tafadhali tafuta kitunguu swaumu kwa wewe ambaye unajihisi una mikosi, wewe ambaye unajihisi nyota yako imeshuka, wewe ambaye unajihisi hauna mvuto. Utachukua kitunguu chako swaumu na utaweka punje 2 mpaka punje 3 za kitunguu chako swaumu katika hayo mafuta yako, na baada ya hapo utafunika vizuri kabisa. Lakini kama utakuwa unahisi uko vizuri kabisa, weka vitu viwili, mafuta yako pamoja na maganda yako. Baada ya kumaliza hapo, yafunike na yaweke pembeni. Anza namba 2, step ya pili. Chukua bakuli ambayo iko na maji safi na salama. Kama unaishi nchi za baridi, tumia maji ya uvuguvugu, na kama unaishi nchi kama nayoishi mimi, tumia maji ya kawaida tu, yatafaa zaidi. Na baada ya kumaliza kupata maji yako hayo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nilivyopata maji yangu haya. Unajua ni kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kumaliza kupata maji yako haya? Hakikisha unatafuta beseni la aina yoyote ile, ila tu usitafute beseni jeusi. Beseni jeusi katika njia hii halitofaa kutumia. Pia unaweza kutumia sufuria yoyote ile, kama itakuwa mpya itapendeza zaidi. Na baada ya hapo, tafuta maziwa yako, tafuta tui lako la nazi na weka katika hayo maji yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyoweka tui langu katika maji yangu. Na baada ya kumaliza kuweka tui lako hilo katika maji yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hakikisha kutafuta mwiko, kijiko au kifaa chochote kile ambacho uko nacho, na anza kukoroga taratibu kabisa ili maji yako hayo yaweze kuchanganyika vizuri na kuwa mazuri na yenye kuvutia. Kama utakuwa unatumia nazi ya kawaida, hakikisha kuchuja maji ya kutosha na kupata tui la kutosha pasipo kuadi maji yoyote yale, na hayo maji yako au tui lako hilo ndio utakaloitumia katika kutengeneza dawa yako hiyo. Na baada ya kumaliza kutengeneza tui lako hilo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, weka hela yako hiyo, yani shilingi yako, yani coin yako nyeupe. Baada ya kumaliza hapo, kuweka coin yako hiyo nyeupe kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyoweka. Tumia maji haya kwa ajili ya kuoga. Oga maji haya saa 11 asubuhi. Tumia maji haya kwa ajili ya kuogea. Kipindi unaoga unaweza ukasema matokeo yako yote ambayo unahitaji, au pia unaweza ukakaa kimya, inategemea na wewe mwenyewe kama unaweza kuongea. Oga kwa kutumia mikono yako, yani viganja vyako vya mikono, usitumie kopo. Na sehemu ya kuoga unaweza kuogea nje au pia unaweza kuogea katika bafu lako. Na kama bafu lako linachanganyika na choo, tafadhali naomba usitumie, kwa sababu tumetumia tui la nazi. Hivyo tui la nazi ni chakula na hakiwezi kwenda chooni. Hivyo unaweza ukatumia maji yako haya kuogea katika sehemu yote ya nje, yani katika sebre, na baadaye ukaja ukafuta vizuri kabisa kwa ajili ya kutengeneza mchanganyiko wako huo. Baada ya kumaliza kuoga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, kama jinsi ambavyo utakavyooga wewe, na hakikisha unaanza katika kichwa chako, na hakikisha unaongea, na hakikisha pia unamtaja huyo ambaye uko naye au huyo ambaye unamhitaji. Unajua ni kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kumaliza hapo? Baada ya kumaliza kuoga vizuri kabisa muda wa saa 11 asubuhi au saa 10 asubuhi, kinachofuatia utachukua mafuta yako ambayo umeyaweka pamoja ukiwa umeyafunika vizuri kabisa. Chukua mafuta haya kwa ajili ya kujipaka, ila hasa hasa paka katika sehemu ambalo inaonekana kwa urahisi, na maanisha katika uso, mikono, miguu, hizo sehemu ambazo mtu akikuangalia zinaonekana kwa urahisi zaidi. Mafuta haya yatakufanya wewe kuwa na mvuto. Kama unahitaji kuwa na mvuto, kama unahitaji kuwa unaonekana, kila utakapopita na kukatiza uonekane wewe, mafuta haya yatakusaidia sana. Pindi utakapokuwa unapaka mafuta haya, hakikisha kumtaja huyu ambaye unamhitaji, kumtaja huyu ambaye uko naye, na pia kumtaja vizuri kabisa huyu ambaye unayempenda sana. Hakikisha kumtaja mara tatu tu peke yake, na huku ukisema matakwa yako yote ambayo unahitaji kwake yeye. Kama unahitaji akupende sana, akufikirie, akuwaze na pia umweke katika kiganja, tafadhali ongea. Hivyo basi, ukimaliza kupaka mafuta yako hayo, itakuwa umemaliza kufanya dawa yako hiyo. Fanya zoezi lako hilo kwa muda wa siku 3, yani leo, kesho na kesho kutwa. Itapendeza zaidi kupaka mafuta haya ya kuweza kufanya wewe kuwa na mvuto kwa mpenzi wako, kumfanya mpenzi wako akupende sana. Tafadhali paka mafuta haya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa mfululizo kwa muda wa siku kadhaa, mpaka pale utakapoona mambo yako yamekuwa bulbul, yani mambo yako yamekuwa shata shata, ndio utakapoacha kutumia njia yako hii. Pia unaweza kutumia njia ya tui la nazi kuoga kwa muda wa siku 3, na hakikisha iwe asubuhi tu peke yake kwa muda wa saa 11. Oga tui lako la nazi leo, kesho na kesho kutwa, alafu acha. Na baada ya hapo utakuja hapa hapa katika akaunti yangu, na pia utakuja kunishukuru jinsi mambo yatakavyokuwa. Mambo yatakuwa bulbul na mambo yatakuwa shata shata. Hakikisha kabla ya kutumia njia hii, hakikisha uwe na imani na pia kuweza kuamini. Kama hauamini usitumie, na kama utakuwa unaamini anza kutumia, kwa sababu mambo hayo yanahitajika pia kuwa na imani yako. Kama utakuwa unafanya kwa wasiwasi usijaribu, kwa sababu pia hautafanikiwa. Ila ukifanya kuwa utafanikiwa, basi utafanikiwa haraka zaidi kwa kutumia njia hii asili na salama kabisa ambayo inapatikana katika jiko lako. Unasubiri nini sasa? Hebu anza sasa kutumia ili kusudi tujue, je, itakusaidia au haitakusaidia. Na wewe mwanamke ukiwa kwenye siku zako usitumie. Kwa nini unataka kutumia ukiwa kwenye siku zako? Hakikisha uwe msafi ndio utumie njia hii ambayo itakusaidia wewe katika mahusiano yako. Je, unajua akaunti hii ni ya nani? Tafadhali, jina langu naitwa Cute Flora, na kama wewe ndo kwanza unakuja sasa hivi kwenye akaunti yangu na hauja subscribe, naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe. Kuna baadhi wataniuliza, je, hela ambayo tumeiweka katika maji utaipeleka wapi? Hela hiyo ambayo umeweka katika tui lako la nazi utaitumia hiyo hiyo kwa muda wa siku 3, na baada ya hapo chukua hela yako na wape watu, toa kama sadaka, au pia unaweza ukaiacha sehemu yoyote mtu akaiokota ikawa ni sadaka yako kwa siku hiyo. Itakusaidia sana kwa sababu utaweka sadaka na pia hiyo sadaka itakupa mafanikio katika maisha yako. Hivyo ni lazima ufanye njia ambayo mimi nimekuelekeza ili kusudi mambo yawe bulbul. Unasubiri nini? Hebu anza sasa jamani. Kama huja like video yangu naomba like, na pia kama huja comment kuuliza swali, na kama haujaelewa naomba comment chini kwenye comment section. Nikiwa nimeelewa swali lako nitakujibu. Na pia usisahau kushare video yangu hii kwa marafiki, wapenzi na watu mbalimbali. Hebu wanongoneze, waambie Cute Flora ana mambo matamu na mazuri kwa ajili yako wewe. Unasubiri nini? Tafadhali na kuomba, nashukuru sana kwa kuangalia video yangu na kuendelea kunisupport. Usisahau kukaribia katika application yangu ya Cute Flora. Tutaonana siku nakuja.
Leo naomba niishie hapa. Bye bye.